Tunaendelea na ule mchaka mchaka katika swala zima la michezo, tunaendelea kuvua nanga kutokea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mashabiki wa soka nchini Tanzania wamekuwa na gumzo sana baada ya timu ya Simba na Yanga kuweza kuwa ni gumzo baada ya kuzungumziwa sana katika msimamo wa ligi la Tanzania bara. Lakini habari kamili iko hivi, baada ya timu ya Simba Sport Club leo hii kuvaana na Kagera na hatimaye Simba imeweza kuibuka kuwa kinara katika mchezo huo kwa kupiga goli 3-1. Kagera wameweza kufuliwa goli 3-1. Lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara ya Vodacom ambayo imeendelea kushika kasi baada ya mchezo wa leo wa Simba wamejikita kileleni wakiwa na pointi 9, huku Yanga Sports Club wakibuluza mkia wakiwa hawana pointi hata moja. Hayo yote yalikuwa yakizungumziwa moja kwa moja katika moja kati ya platform mbalimbali za kimichezo, lakini harisi ama uhalisia wa msimamo wa ligi VPL tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2019, Simba wameweza kuwa ni vinara wanaongoza katika msimamo wa ligi kwa mwaka 2019. Namba 1 wakiwa ni Simba Sport Club wakiwa wana pointi 9, lakini namba 2 ni Kagera Sukari wakiwa wanaongoza kwa pointi 9 pia. Lipuli FC namba 3 wakiwa wana pointi 7, Tanzania Prison wakiwa wana pointi 7 pia, lakini Mwadui FC wakiwa wana pointi 6 na namba 7 ni Ruvu Shooting wakiwa wana pointi 5, Mbao FC namba 8 wakiwa wana pointi 5 tu, lakini namba 9 ni Coastal Union wakiwa wana pointi 4, JKT namba 10 wakiwa wana pointi 4 pia, lakini kwa Azam FC wao wakiwa wana pointi 3 wakiwa ni nafasi ya 11. Nafasi ya 12 ni Polisi Tanzania wakiwa wana pointi 3, lakini nafasi ya 13 ni Mbeya City wakiwa wana pointi 3, lakini nafasi ya 14 ni Alliance wakiwa wana pointi 3 pia. Mtibwa Sugar Football Club wakiwa ni namba 19, wameshikilia namba 19 wakiwa pia wana pointi 1, na Young African wakiwa ndo timu ya mwisho wakiwa namba 20 wakiwa hawana pointi hata moja. Mashabiki wa Simba imekuwa ni gumzo sana baada ya kuzungumzia sana kuhusiana na vinara hao wa soka Young Africa kukamata nafasi ya 20 na nafasi ya mwisho wakiwa hawana pointi hata moja. Ni hayo tu ambayo nimeweza kuletea leo katika michezo na burudani kuhusiana na msimamo wa ligi wa VPL mwaka 2019, Simba Sport Club wakiwa vinara wanaongoza katika mchezo huo, na hii ni baada ya wanamichezo mbalimbali kuzua maneno mengi baada ya Yanga ama wapinzani wa jadi hao kupishana kwa kiasi kikubwa ama kwa interval kubwa ya matokeo pamoja na pointi na nafasi za kuweza kuongoza katika msimamo wa ligi wa VPL. Ni hayo tu ambayo nimeweza kuletea leo katika swala zima la sports kwa Tanzania. Nazungumzia plus 255 ndani ya Bongo. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu, bila kusahau taarifa za kimichezo, burudani na habari zote ambazo zinakuwa zina happen ama kutokea. Na kutakia siku njema, na hii ni Za Leo TV.